YouTube channel na mi naitwa Kiumbuki Kush.
Mimi kama kawa naitwa Mr. Otumbo TV.
Yeah, na kuna hii story imekuwa ikitrend siku hizi about theft hii Nairobi. Wewe ushaibiwa Kanairo ama?
Hii Kanairo ni kubaya nakwambia my friend. Hii story imekuwa ikitrend huku mitandaoni.
Mm-hmm.
People are claiming theft, people are claiming robbery everywhere. Kwanza ukiwa hapo Tao Archives, Nairobi everywhere, ni kunoma.
And it's there because it is very unfortunate. By the way, mimi nishaijipata kwa in that situation and it was, yani ilikuwa kitu mbaya sana cause do you know I was robbed in front of police officers.
My friend, so from your experience, eh?
Okay, according to me I think these people wenye wanaibia watu huko streets wako na connection na police.
Before tufika hapo kwa connection, what do you think like we should do so that we can avoid kuibiwa? Because
Sasa si obvious ni hawa polisi waache kuwa na connections na hawa watu. Unajua sasa kama mimi naiba alafu nakupelekea kama polisi, will you curb that nini? Utacurb hiyo theft?
unajua there is some one time nilikuwa pale Nairobi, then mtu anarobiwa in front of people, then even unaweza sikia like ile gari iko pale, askari wako hapo, but they do nothing.
Nakwambia wale nikwambie, afadhali hata urobiwe in front of people wenye unaona hawa ni watu than hiyo yangu that I was robbed in front of police officers.
My friend,
Imagine. But sasa hizi places, okay, kuibiwa ni sawa, unajua walijibenefit nje, lakini sasa nauliza, how can we curb it? Juu kama sasa wewe unaibiwa na polisi yako hapo, sasa wewe unaweza peleka nani nini malalamishi yako?
my friend, inakuwa so hurting sana because if tukiangalia hii story, a lot of people are complaining, si ndio?
Hmm? Hmm.
Watu wanaibiwa kila siku, na those people wenye wanafanya hizi vitu, they are young men like us, they are young youth,
Young men. You are talking of young men. Mi unadhani niliibiwa na kina nani?
young youth.
Tutoto, tutoto tudogo sana.
So hii mambo ya Nairobi robbery, it is dominated by teenagers.
It is well rampant. Iko kila mahali. Okay, inakuwa
Let's say ni watu wa young na watu wengine at least wamefika, they are not more than 35 years.
do you know why is it?
So these people, they are just making Nairobi to be a mess. They are messing up.
Yes. Na sasa saa hii huwezi tembea Nairobi.
So please, si tunasema hivi, hata maisha ni ngumu.
Hmm?
Tunajua vitu wenyewe ni ngumu kupatikana, but we encourage our youth. Eh?
Hawa wajui hivyo. Unajua
So tuna encourage kama unatafuta kazi ya mjei pale unakosa 1 2, at least tafuta hata mama mwenye anaweza kupea kitu ubebe, hata kama ni kamzigo akupea chwani, umepata mboga pale.
unalipwa that
Because me, I need you, you need me. Because if you steal from me, the next time I get you, it will be over, si ndio?
Yes, ndio hiyo sasa.
Utakufa, utakufa. At the end of the day, hata kama unaibia watu, huwezi ibia watu wote.
Hmm?
Please vijana tu, tunajua like hii life ni ngumu, but tunajua hakuna job.
Lakini blame ni ya nani?
So we can
Blame ni ya nani? I think I mean for me is I can't blame those guys juu wao maybe wanatafuta. So mimi the two institution I can blame, the government and our police officers, because ndio wanaallow hii kitu ku happen and government I create employment for these young people.
So you think the government is responsible for this?
Eh.
Watu mmesikia hapo hivyo. Mwenzangu hapa anasema the government is not taking their roles and everything. So lazima wajikakamue manze, wa create opportunity for the young members.
Mm.
So ndio at least tujue hii Nairobi yetu we are safe. But with that hatuko safe.
Mm.
Anytime, anywhere, anytime unaweza kuwa robbed, unaweza uawa, unaweza kufa. So imekuwa like tuko scared sana. Sasa mimi kama kijana nimeamka pale asubuhi, unaona mimi nimeenda pale nimepiga mjei kasi yangu hapo.
Mm.
Kuna mwingine bado amenitegea hapo kwa kichochoro nikipita. Ananipita na 500 yangu bwana. Sasa inabaki wewe unalala njaa.
Eh, yote. No, these people are bad kwa sababu hata nguo wanakunyang'anya.
So yeye anaenda kukula. So manze hii discussion nimeona like wacha tuilete, at least tuiongelee kidogo.
Mm.
Tuone like if things can change, inaweza touch watu hapo hivyo.
Mm.
2 to 3 people, so ikiwafikia at least if you watch this, encourage the person you know, at least tafutia hata if you have opportunity to help someone, please do so. Na unaweza acha hapo comment Wewe venye unaona hii story, ni nini inafaa kufanyika so that hii mambo ireduce, si ndio?
Yeah.
So it's all about, we have the government, we have the police officers, we have everything responsible for this.
Yeah, waache. Waache upuzi.
But see, people tuna complain.
Mm.
Yeah? So we are not safe at all. Na this is Nairobi where people, watu wamekuja kufanya biashara, mtu anaogopa anafunga kazi yake 6 saa 2, and people are working.
Hakuna. Mapema. Mm.
This is where people come to work. So please, tunaomba, we know kuna pia wewe unaumia, maybe hauna job, hauna kitu kama hiyo, but tunasema tu the solution is not going robbing people, because huwezi malizia vizuri, si ndio?
Eh, ni ukweli.
At the end of it itakuwa kubaya.
Mm.
So tunawaambia tu you keep on subscribing to our YouTube channel.
Mhm.
So mtapata story mingi kama hizi kila siku kila siku kama dawa, si ndio? Ama ni aje?
Yes, ndio hiyo sasa ni ukweli.
Sawa.